E bana, dunia inakwenda kasi zaidi. Sasa hivi mtaani wanakuambia kwamba unapotaka kumkopesha chochote kile rafiki yako, basi mkumbatie kwa mara ya mwisho, kwa sababu asiporejesha urafiki unakufa kabisa na kutengeneza uadui. Karibu sana kwenye hii Imekaaje. Mimi naitwa Modizo, niko na bidada hapa, atakwambia anaitwa nani.
Mi naitwa Official Tatiana.
E bana, Official Tatiana huyo hapo. Naona mnamtolea macho nini wanangu ambao mnaendelea kusabu. Wiki iliyopita niliwaambia kwamba jamani, hili jimbo tayari lina mtu, si ndio? Jimbo lina mwenyewe hili. Kwa hiyo unaweza kumfuata kule Instagram, unapatikana.
Kwa Official Tatiana.
Nifuate pale Instagram, natumia presenter_Modizo. Lakini pia Director P unaweza kumfuata kwenye kurasa zake mbalimbali za Instagram, YouTube kule anatumia kama ya Mungu TZ, alafu ukaenjoy vitu bora kabisa. Lakini akaunti mama na baba za CMB Bright TV, all social media andika CMB Bright TV to follow pale Instagram, subscribe pale YouTube, Twitter kule ma Facebook, alafu una enjoy. Sasa bana Tatiana, sasa hivi dunia ilikokwenda unaweza kumkopesha fedha rafiki yako alafu ikawa ndo mwisho wa urafiki. Nimeona nilete hii tu discuss kidogo kwenye dakika 10 za hii Imekaaje. Ushakugombana na rafiki yako, umeua urafiki kwa sababu amekukopa.
Ishatokea.
Lakini pia we raia ambao unaitazama CMB Bright TV, huenda bwana una rafiki amekuja na package ya uongo kwamba ile nauguliwa, nimefiwa na nini, na wewe ndo mtu muhimu ambaye nimekupointi uje unikopeshe kiasi fulani cha fedha, ukampa, lakini hakufiwa. Tarehe 30 akakwambia bwana, dude langu likiachia tu nakuli, lakini tarehe 30 ikifika ile jamaa anakukwepa.
Nakulipa.
Hizi moment ushakutana nazo hizi.
Sana sana sana.
Sasa mimi nataka leo tuzungumze hapa kwenye dakika 10 za hii Imekaaje ya CMB Bright TV.
Yaani bwana, hii ya kukopesha marafiki haijakaa poa. Kwa sababu unapomkopesha mtu pesa, yani ni kama ndo mmeagana urafiki.
Kwa hiyo umkumbatie bwana, sawa na kukopesha.
Yani ni kweli unatakiwa mkumbatie bwana, sawa hii pesa nakupa ila ndo mimi na wewe tumemalizana.
Ni kwa sababu na sasa baadaye pia hawa ambao tunawakopesha huwa wanaleta comment mbovu mtaani kwamba da, Tatiana anadai vibaya yani.
Kwa sababu
Yaani hela yenyewe ndogo anadai kila kijiwe, na ni haki yako Tatiana kudai, si ndio eh? Sasa mimi naona kama hii haijakaa sawa, lakini ni taarifa ambazo zipo. Watu wanavunja mahusiano, wanavunja undugu, wanavunja na urafiki kwa sababu ya kukopa, au sio eh?
Kopesha.
Sasa unafikiri nini kifanyike Tatiana ili tuweze kukopeshana na urafiki uendelee?
Yaani kusema kweli bwana, yani kama una rafiki yako ambaye unahisi huyu ni rafiki sahihi kwako, linapokuja swala la kukopa pesa, yani ni heri umpe.
Kwamba bwana chukua bwana.
Kwamba chukua.
Wewe pia wewe rafiki yangu bwana, kesho sije ukanishuti vibaya. Chukua tu hii 20,000 usinikope.
Wewe chukua tu. Kwa sababu kwenye kukopeshana kurudisha ni uongo. Alafu shida inakuja pale kwamba mimi si nimekukopesha wewe Modizo kwamba umekuja bwana Tatiana, hebu na shida ya shilingi 50,000, mimi nikakupa. Alafu shida inakuja kwako kwamba yule si mshikaji wangu bwana.
Oh, mshikaji wangu, yes.
Yani shida inaanzia hapo. Sio kwamba hawezi kulipa ile deni, ila shida inakuja kwamba ule ushikaji uko pale katikati. Kwa hiyo yani vile anavyojisikia yeye kwamba atanichukulia poa.
Sasa Tatiana, wewe umenikopa mimi 200,000. Unalipwa 250,000. Umeniahidi mwisho wa mwezi unanilipa. Ile mwisho wa mwezi ushalipwa 250,000. Unaiangalia ile 200,000, yaani nimpe dizo nibaki na 50,000 kweli? Pale ndo unaanza kunibadilishia namba. Hizi vitu vipo pia hivi.
Sana sana.
Wewe ushawahi kubadilisha namba au kubadilisha barabara labda?
Kubadilisha namba sijawahi.
Barabara au njia upokee kwamba ya wanaokudai au wanaotaka kukopa?
Mimi huwa sipokei simu. Huwa sipokei simu. Yaani kama nimemkopa mtu pesa alafu labda nimeshindwa kurudisha kwa ule wakati, huwa sipokei simu. Ila nina tabia moja. Sipokei simu ila ninapopata pesa yako lazima nikutumie.
Lakini ushawahi kupunguza thamani ya urafiki kwa sababu ya kwenda kinyume na makubaliano ya ukopaji,
Nishawahi kupunguza.
na mtu akakwambia kabisa Tatiana miayusho,
Yeah, yupo akaniambia kwamba yani kuanzia leo mimi wewe sio rafiki yangu.
na ni wa kike mwenzako.
Unajua hizo? Yes.
Lakini hujawahi kukutana na moment boys anakukopesha alafu akiona unazingua kulipa labda akakwambia tuangalie tunafanyaje?
Hapana.
Uje kumkopa mwanamme na wewe uko tayari kumkopesha mwanamme kama unacho, lakini
Mwanaume hapana. Kama ninacho nampa. Kwa sababu unajua mwanamke kwa mwanamke kulipana ni shida sana. Lakini kwa mfano ukinikopa mimi naweza kukupa. Kwa sababu wewe ni mwanaume unaelewa kwamba huyu ni msichana na hela yake ameitoa, huenda alikuwa na malengo yake fulani.
Kwamba shika dizo fresh.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kufanyaje? Kunirudishia kama hatuna mahusiano yoyote hapo katikati. Lakini kama tuna mahusiano pia kunirejeshea ile hela ni ngumu.
Sasa Tatiana, ushawahi kutumiwa message ya mtu ambaye anakudai kwamba da nilikuamini kinoma, yani 50,000 upokee simu yangu? Zile message huwa zinauma, unajua.
Sana.
Unajua kabisa da ananidai kweli.
Zinakata sana. Yaani zinakata, zinatoa kwenye mood. Yaani kama uko kwenye mood nzuri basi mood yako hapo hapo ina change.
Na huu ndio utaratibu wa maisha kwenye jamii. Sio tu kukopa hiyo, kuna watu wanakopa duka na wanaama ni dukani.
Hiyo kwa mtaani ipo.
Wewe umelelewa kwenye familia zetu, nenda kwa Mama Omari pale kachukue sukari. Mwambie tu baba akija, alafu kesho unashangaa mama anakuambia usiende kwa Mama Omari tuna deni.
Ataleta hela.
Nenda kwa mama fulani, si ndio?
Ndio.
Kwa tumeanza kufundishwa hizi toka tunalelewa, au hujawahi kutumwa wewe?
Mimi nilishatumwa sana.
Alafu baadaye ukaambiwa hii 2000 usiende pale anadai.
Usiende ile duka tulikopa jana. Kwa hiyo nenda sehemu fulani. Kwa hiyo hivyo hizo zipo sana.
Sasa wetu bwana mtaani tunapokopana tumeleta huu mchongo kwenye hii imekaaje. Na hapa bwana huu hauna blue tick wala hauna X, kwa sababu hii ni moja ya ni tabia ya kijamii ambayo tunazungumza.
Ni tabia ya kijamii
Huenda wewe ushakopa, upokee simu za watu, urafiki ushakufa, si ndio? Kwa hiyo wale ambao wamesema ukimkopesha rafiki yako mkumbatie, wale wako sahihi.
Wako sahihi. Yaani wale tunatakiwa tuwape blue tick.
Hivi kwa mfano umemkopesha boy wako, mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, alafu siku unamdai akakutumia message, da Tatiana una moyo kabisa, ni unakula unavaa kwa hela yangu, yani 200,000 tu unanikopesha ndio ikutoe roho nani, achana nayo bwana, mimi nitakupa nikipata na nini.
Yaani katika kosa ambalo siwezi kulifanya ni kumpa boyfriend wangu pesa au kumpa au kumkopesha.
Kumkopesha.
Siwezi. Yaani siwezi kwa sababu nilishakuwa kwenye mahusiano yangu yaliyopita huko.
Yalopitaga nyuma.
Huko.
Kabla ya huyu ambaye yupo sasa hivi.
Kabla ya Ikafikia situation alikuwa ananikea nini, kila kitu analipa. Ikaja akanipigia simu akaniuliza una 300,000? Nikamwambia ndio. Nitumie hapo, nimekwama sina mafuta, kwa yuko safarini. Alafu mimi nikifika nitakupatia.
Ukatuma mama.
Nikatuma. Tena alinijia vizuri, aliniambia una shilingi ngapi hapo?
Una moyo mzuri sana.
Nikamwambia na kama 500,000. Akaniambia sasa nitumie 300,000, hiyo 200,000 nunua chakula uweke ndani. Alafu mimi nikija nakupa 1,000,000.
Na hii mnapopenda sifuri sasa eh?
Umeona? Basi mimi sikuwa na hiana, nikamwamini kwa sababu ni mtu ambaye ananihudumia sana.
Ulikuwa naye muda gani?
Kama miaka 2 hivi kwenye mahusiano.
Ulimkumbatia ile wakati unamtumia ni hata kwa hisia yani, labda namkumbatia kwa hisia, jua ile 300,000 ndio inaenda kuua kila kitu.
Alikuwa mbaya. Sikuwa na imani kwamba yani ile hela itaua mahusiano yangu mimi na yeye.
Na haijarudi hadi leo.
Hadi sasa hivi, yani hadi tukaachana. Tumeachana kwa sababu ya 300,000.
Hiyo 300,000 Uswahilini unajua unaoa mahali hiyo wanasema.
Basi ndio hivyo, ila pesa bwana, pesa kwa kweli haina undugu, haina mahusiano, haina urafiki. Pesa ni pesa.
Na hujawahi kuonana naye.
Sijawahi. Nikesi nikimtumia message tu, nitumie basi tele pesa yangu, ananiambia subiri mwisho wa mwezi. Nikipata pesa nitakutumia mwisho wa mwezi, kimya kimya, ikawa hivyo mpaka sasa hivi.
Lakini sometimes una miss zile moment za kuhug, kuhendo na nini.
Sana. Sana.
Da, pole sana. Hem, chukua mkono huo hapo. Pole sana bwana Tatiana. Hii ndio raha bwana ya hii imekaaje.
Asante.
So pole sana.
Asante sana.
Lakini umejifunza.
Nimejifunza sana. Ila huko uliko baba, Mungu akubariki.
Hebu mhug basi. Bwana, hii hapa imekaaje, na tumezungumza issue ya kijamii kabisa. Naamini wewe ambao unaitazama CMB Bright TV wewe ndio umeelewa kwamba unataka kumkopesha baba mkwe bwana, kumhagi baba mkwe ni ngumu, wewe mpe mgongo, tumwambie mzee sawa kwamba nakukopesha lakini hii hela itarudi kupitia mwanao. Utajua unarudishaje, sikufundisha, au sio? Una lolote lile tuandikie kwenye kurasa wetu wa Instagram, Twitter, YouTube pale tunatumia CMB Bright TV. Una lolote?
Hapana, sina lolote.
Zungumza na wateja wako wapya hao ambao ni mashabiki wako.
Napenda kuambia wa mashabiki zetu wa CMB Bright TV, msiache kushare, kusubscribe ili kuendelea kuona vipindi vyetu bora, bomba na zaidi na zaidi.
Lakini pia ana kipindi kinaitwa Ndoto Yangu, si ndio eh?
Yeah, na
Kama ulikuwa unataka kuwa askari umekuwa mgambo, tunataka kilichobadilisha kutoka kwenye uaskari mpaka mgambo. Utashare naye huyu, mfuate Instagram pale anatumia.
Official Tatiana.
Jambo limekaa sawa.